Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kama ilivyo, bado tupo katika kueleza vipindi vyetu. Kama wewe mara yako ya kwanza, hakikisha kwamba una subscribe hapo chini, ili kila pale ambapo tunapokuwa tunatuma vipindi kama hivi utakuwa unapata kwa haraka zaidi. Izalatul awsakhu wa baqiya fi amanin. Hii ni kuondoa madhila na kubaki katika hali ya kuwa na amani. Sasa tatilihin, hii miongoni mwa majina ya barahatihi ya tatilihin. Sasa tatilihin yenyewe huwa kinga katika mwili wako na katika nyumba ambayo unayokaa. Watu wanafanyiwa ubaya katika nyumba, watu wanafanyiwa ubaya miili yao, watu wanaumizwa, wanarudishwa nyuma kimaendeleo, wanaumizwa kiasi kwamba mpaka wanashindwa kuelewa kwa nini inakuwa hivi. Sasa hii mara nyingi mtu kama huyu hufanyiwa ile tatilihin, unakuwa unaandikwa wakfu, unaandikwa na anakuwa nao yule mtu baada ya kuonekana kwamba huyu mtu anahitaji kusaidiwa, kuokolewa katika madhila aliyokuwa nayo, mateso makubwa, mzigo mtu anabebeshwa. Lakini biidhnillahi hii tatilihi yenyewe huondosha hayo madhila na kumfanya mtu awe na katika hali ya kinga, hali ya usalama zaidi.